Wako makini. Sasa mimi nilikuwa naona target, nilikuwa na mvizia yule aliyokuwa anasema kwamba mimi naondokea hapa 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 getini, kwamba ataondoka na njia gani. Umeona? Basi baada ya watu wakapita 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 watu kama watano hivi, yule jamaa akapita pale akatupitia na wale masera, akaniulizaje mwana, akaambia jamaa yangu, akaniambia mwanangu, unajua nini eti hapa mimi naondoka, lakini mimi najua nitakomboa wengi. Wakati mimi naondoka hapa, wakati mimi nafanya timbi la kukimbia, kwa hiyo hawatakuwa na attention ya kuangalia nyie sana sana, kwa hiyo mawazo mengi yatakuwa ku mwanangu, mimi naondoka. Akatoa barua fulani hivi kwenye mfuko, akampa mke, akampa yule jamaa, akamwambia mwanangu, najua kati ya wewe na wewe atakayebahatika kuondoka humu au nisipopona, hakikisha hii barua umefikisha nyumbani. Akampa yule jamaa. Umeona? Yule jamaa akamwambia kwamba hakikisha ninapotoka hapa unakuwa mtu wa pili. Umeona? Basi kidogo akapita wengine. So wakati wanapita wengine huko tulikuwa tumebaki kama watu 8 hivi. Basi jamaa kufika pale getini, akafika pale getini, pita akashikilia ile geti hivi, akaangalia, akasimama kwanza, akapiga tathmini, akavuta na askari akashika bega, kwa pita, aliyomshika tu akamvuta, alipomvuta hivi jamaa akaenda mbele, alivyoenda mbele akadesha, akazunguka hivi, alizunguka hivi, jamaa akachomoka, akazunguka nyuma ya ile loka hapo pap. Baada ile kuzunguka tu hivi, askari wote wakamfuata pale, simama simama simama, nikasikia ni bastola tu zinalia huko, yani mashini, yani risasi tu zinalia huko, simama simama, sikia jamaa bado anaenda. Sasa wakati huyu jamaa ameondoka, na huyu jamaa akaniambia mwanangu, tunaondoka hapa hapa. Wakati huo askari baadhi ambao walikuwa wamemfuatilia jamaa, walikuwa na maskari kama watatu wametoka. Sasa baadaye wale jamaa wengine kutoka, jamaa akaniambia usikurupuke kwanza, ngoja wakurupuke kwanza. Wakurupuka tu kama wengine wenyewe nao walivyo kurupuka, kuona askari wamekaa vibaya na wenyewe na waeleweki, na wenyewe wakaunga na wenyewe kuunga, wakaungiwa. Kwa hiyo baki na askari mmoja tu ambaye alikuwa amebaki pale getini, anataka afunge mlango. Sasa ikaja kufunga mlango pale, asi nao tunang'ang'ana ule mlango tunampush. Tukapita na sisi jamaa naye kaunga, mimi naye nikaunga naye, nikaunga naye, nikaunga naye, jamaa nikaunga naye, nikaunga naye mpaka tukaishia polini. Sasa jamaa sasa tukawa tunaenda. Yaani tulikimbia masaa takriban masaa kama 5, yani hakuna mtu kupumzika. Yani hivi ukipumzika kidogo, yani ukipumzika, yani ukitaka kutembea unavuta upepo unapunguza spidi, hiyo ndio kupumzika kwako. Basi tukawa tumeokoka kwa design hiyo, tukawa tumeenda mbali sana, yani tukawa tumeenda mbali sana. Jamaa akasemaje, unajua hapa nini? Hapa nilipo tuko mbali sana, na ili paka tuje tufike nyumbani. Hapa kwaje kufika nyumbani hapa tatembea takriban siku 4 ndio tufike nyumbani. Nikasema sasa kama tumeokoka hapo hamna noma. Jamani nikamwambiaje, kwani njoo unaijua fresh? Nikamwambia yani mimi humu nimeanza kuja humu nikiwa na miaka 11. Na mpaka leo hivi unavyoniona mimi hapa. Alikuwa ni brother sana kipindi hicho. Kama mimi sasa unavyoniona hapa na miaka 32. Umeona? Mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ni na uzoefu na ilipo poli wote usio ni wasiwasi. Basi akanambia tukipita hapa hivi tutatokea sehemu moja inaitwa Sabu Nata, yenyewe ilikuwa sasa tumeiacha juu, si tuko chini. Akasema hii njia tukipita, akaniambia kuna kijiji kimoja kinaitwa nani Nyarurera. Tukishapita hapa hivi itatokea Nyarurera. Sasa tukishafika Nyarurera pale kidogo kutakuwa tumeingia kwenye kijiji cha watu, japo na chenyewe nacho usalama ni mdogo kwa watu ambao hawajulikani. Ukijulikana pale, yani ukionekana ujulikani pale ni yoi inapigwa, lakini hamna noma, bora ushikwe na wanakijiji utajitetea, lakini kuliko kukutana na hawa watu. Akasema fresh, hamna noma. Tukakaa tukatulia. Sasa ilikuwa kama mishale kama ya saa 11 hivi jioni. Tukatulia. Tukatulia pale, akasema sasa hapa njaa sasa zinauma, yani tuna kama siku mbili hatujala kitu chochote, yani njaa zinauma. Sasa jamaa anasema hapa tulipo hatuna kile, yani hatuna zana yoyote ile, yani tuko tupu. Akasema sasa hapa tu, akaniambia msela hapa unaishije humu sasa? Nikamwambia kwa kweli mimi hapa sielewi. Basi jamaa akasema hebu tembee mpaka kwenye Kwenye sehemu moja hivi, ile sehemu waga kuna matunda fulani hivi wanaita manyole. Yale manyole tukifika pale kidogo tukala yale matunda kidogo tapata unafuu kidogo. Umeona? Basi ndio tukaanza safari ya kutembea mdogo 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 mdogo, tukaenda jamaa ananiambia sasa kuna kimto cha kuvuka hapa tu cha kiaina. Lakini sasa hichi kukivuka kidogo ni changamoto. Umeona? Kidogo ni changamoto. Basi akasema sasa hapa tutavuka kutumia mti. Umeona? Basi tukatafuta pale mti, tukatafuta pale mti, tukatafuta pale mti mrefu. Tukawa tumekwangua kwangua na mikono. Vuta mikono pale, tukakwangua ile miti, tukakwangua ile miti, basi ule mti tukaenda tukausaidia ule mti, tukausukuma, tukapitisha juu ya maji, tukaupeleka ukafika kule mwisho. Kufika mwisho tukawa tumuegesha. Basi jamaa ndio akasema basi mimi navuka, ngoja nivuke nikauseti, sababu kidogo yeye ni mzoefu kwenye maji na uzoefu wa kuogelea, mimi kidogo uzoefu ulikuwa haupo. Basi na akavuka akaenda akachukua lile gogo akaliweka, tukavuka. Tukavuka pale kweli, tukaenda tukakutana na hayo matunda kweli da, tukaenda na njaa hiyo kwa nao, tukachuma yale matunda tukakaa tukala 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 tukala. Baadaye tukarudi kwenye mto pale tukanywa maji, tukatafuta sehemu tukatulia sasa. Tupanga ratiba, maana sasa hapo imeshafika usiku na lile ni pole, hatutaki kutembea tembea wala nini. Yaani sehemu uliofikia pale hautaki kutoka wala nini mpaka jua lije lije litoke, ndio asubuhi yake ndio mnaweza mkatembea, lakini usiku huwezi kutembea. Sasa kimbembe kingine kilitokea sasa, usiku umeingia na tuko porini, hatuna kiberiti, na ile pori inatakiwa ukifika usiku unawasha moto kidogo, wale wanyama wanani wakali wakali, ukiwasha moto mle wanakuwa hawasogei, wanajua kabisa hapa kuna raia, kwa hiyo wanakuta hawasogei, wako mbali. Unaona hata kama ni kupita inapita tu kwa pembeni yenu. Sasa hatuna kiberiti. Sasa jamaa akasema, mwanangu sasa hapa kilichopo hapa ni kumeza pini tu, yaani ni kukaza roho, hakuna jingine. Msingi hapa hamna kulala, tusogee tu tutafute limti likubwa tupande juu tulale, lakini uwezekano wa kulala chini hapa ni mgumu. Umeona, sababu wanyama wanaotembea tembea humu ni wengi sana, ni wengi sana, hatari hatari. Kwa hiyo bora tujikaze tu tulale juu ya mti, afu asubuhi ndio tutaona sasa tunaelekea wapi. Basi bana, tukawa hatuna namna, tukawa tumetafuta bonge moja la mti lilikuwepo, kulikuwa kuna mkuyu mmoja mkubwa sana, tukapanda kule ule mkuyu, kila mtu akatafuta nanili yake, pozi lake. Basi tukachukua pozi pale, hakuna mtu aliolala wala nini mpaka asubuhi. Kumekucha pale asubuhi, kweli ile pori bana, ile pori kweli ilikuwa na maajabu, kwa sababu hata ule mti wenyewe, ule mti tulikuwa tumepanda kwa juu, yani chini vitu vilivyo, yani sauti tuliokuwa tunazisikia pale chini, yani sauti za wanyama mbalimbali, si fisi si nini, yani vitu vya hatari. Mwisho wa siku ilikuja katokea tokea fujo ya wanyama wanyama pale, yani siwezi kuwa nagombania nini pale. Baadaye kukawa kumekucha, jamaa kaniambiaje, sasa mwanangu vipi, mlisikiaje ile night? Niliweza kulala pale? Sema hamna, nisingeweza. Sema ndio hivyo. Basi tukashuka, tukapitia ile njia, tukawa tumepita, tukarudi mpaka mtoni pale, tukajimwagia mwagia maji pale, tukapata vinguvu kidogo, tukaendelea na safari. Basi tumetembea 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 tumetembea, tumefika sehemu sasa njaa, kuchoka, chovu, yani vyote sasa unafika sehemu yani unatembea mpaka ukinyanyua mguu ukienda, ukinyanyua mwingine unahisi kama vile sasa huu ukinyanyua kulia unahisi wa kushoto hutaki kunyanyuka, yani misuli imebana. Maana tumetembea mwendo mrefu sana na tumelala, tumening'iza miguu, hatujalala usiku mzima. Na asubuhi tena tumeamkia hapa, alafu tena hatujala chakula, yani yangu acheni tu ya maisha. Basi ndio tulikuwa hapo sasa, nimetembea mimi nimechoka jamani, naambiaje, mwanangu wewe jikaze mwanangu, ndio maisha ya porini haya. Jamaa yeye yani yuko fresh, yani kuchoka hajachoka kivile, sababu unajua yeye yani yeye ni mtu wa harakati za mle, kwa hiyo ameshazoea yani yeye hata kama yani anakuambia yeye alishawahi kumaliza siku 7 hajala ugali wala nini, yeye ni matunda ya porini na maji. Sasa nikapiga hesabu, huyu ameshakuwa konki huyu, lakini mimi ni mwanaume, ngoja tu nijikaze, hamna noma, njaa haiwezi kuniletea kero, sababu kama ni kero tayari huko Mwenyezi Mungu ametuokoa, ngoja tu Tuombe Mwenyezi Mungu tuone kama tutaweza kuchomoka humu. Basi tukawa tunatembea. Tukatembea, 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 tukatembea. Tukaja tukakutana na mtu mmoja, tukamuona mtu mmoja anakatiza kwa mbali. Mbali sana jamaa ndo alimuona. Sasa alivyomuona akaniambia, mzee Sinye, sasa unajua nini? Unaona huyo mtu yule mtu ni mwindaji sasa. Na humu tunapokuwa humu waga tukionana kwa mbali hivi unaweza kushangaa tumeuana wenyewe kwa wenyewe. Sasa yule jamaa mpaka tumvizie, tumlie target. Yaani tukutane naye uso kwa uso pap, tujitambulishe sisi ni fulani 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 kutoka sehemu fulani, tumepata shida fulani na fulani, anaweza akatupatia msaada. Lakini vinginevyo humu tunaweza tukauana wenyewe kwa wenyewe humu. Maana mtu akishika fika gumu anakuwa na roho nyingine. Yaani sio roho ya kibinadamu kama unavyofikiria wewe. Kaambia sasa wewe mtu sisi tutampataje? Akaniambia wewe subiri. Wewe sasa naelekea hivi sasa huyu kama yeye anaenda hivi basi sisi unamtokea kwa hapa hivi. Maana tunajua huyu anaenda hivi. Kuna kambi waga ziko huko hivi. Kwa hiyo wakati yeye anaenda hivi sio kufuatilia, lazima tukutane naye tu. Nikaona huyu jamaa si wa porini, anaelewa mitego ya hapa na pale nini na target zao nini wanazielewa. Mimi nikaona ngoja nimwachie hiyo shughuli basi, akaniongoza, akanipa mwongozo, tukaanza kutembea, tukatembea, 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 tukatembea. Mwisho wa siku akaniambia sasa unajua nini, tulia hapa hapa. Tubane hapa. Basi tukabana. Kubana kidogo kama dakika 5 hivi, akaniambia sio mcheki jamaa yule pale anakuja na anapita hapa hapa. Basi mara kupita pale, alipofika tu jirani hivi jamaa akachomoka kutoka kwenye mti. Mranieke mbuye mramangana safi. Mbuyole mbuyole gande safi. Yaani vipi jamaa uko fresh? Niko fresh. Habari ya wewe? Safi. Mbona uko porini? Ndugu yangu wewe acha tu ile tufika huko. Ni makubwa yani mpaka tumefika hapa hivi, wewe acha tu ndugu yangu, tunahitaji msaada wako. Na akasema sasa mimi mwenyewe na kama siku 3 kutoka nimefika humu. Bas baada ya yule jamaa kumwambia bana, sisi tumekimbia umbali mrefu sana yani, alafu tuna kama takriban siku 4 hatujala kitu chochote ise. Tunaomba tusaidie angalau tupate chakula. Ananiambia mimi mwenyewe na kama siku 3 humu nimekuja, nilikuja kama na mbuni moja tu, lakini ibaki kidogo tu, hebu tembeeni mpaka kwenye kambi yangu pale. Tuone kama mtaweza kupata chochote kitu mwanzie. Mimi mwenyewe sijaja na kila kitu huko, yani huku nikutana hali ni mbaya, yani nilichofuata huku sijakutana nacho, yani shatega sana afu hamna kila kitu, yani imekuwa ni ngumu. Na wenyewe nataka nihamishe kambi nisonge mbele zaidi. Ya, sasa jamaa akatuongoza, akatuongoza, akatuongoza mpaka kwenye kambi yake. Tumefika mpaka kwenye kambi yake pale, tukakuta kweli kuna masela walikuwepo kama watatu hivi. Fika pale tukakaribishwa, jamaa akatambulisha jamaa zangu, nilikutana nao huko na wenyewe wamekutana na shida moja mbili tatu. Na wenyewe ni wanaharakati kama sisi hapa, kwa hiyo wamehitaji msaada huko waliko wamekurupushwa na nini, wamejikomboa mpaka sasa hivi jinsi mnavyoona ni hivyo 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 walivyo. Basi kawa tumeelekezwa pale, oya unga huu hapo, angalieni kuna mimboga iko humo, mrekebishe. Tukawasha moto na maisha ya porini mle, yani hakuna kwenda kuhangaika, sio kwenda kufuata kuni au sio wapi wala wapi, yani ni jirani tu hapo zinavutwa tu chap, mnawasha moto kama dakika 15 tu ugali uko umeshaiva. Basi tukagonga gonga pale tukawa tumemaliza. Sasa katika kumaliza jamaa akasemaje, bana sisi tunaingia porini sasa. Kama nyie mtaona mpumzike hapa mpaka siku mkiona njia imekuwa salama muendelee na safari sawa, mkiona muendelee na safari bado pasipo kujua chochote kinachoendelea huko nyuma ninyi wenyewe. Kwa hiyo si wacha tuingie porini. Basi wakawa wameenda kukagua mitego yao, maana yake wakienda kukagua mitego yao ile, maana ile mitego wanatega sehemu tofauti tofauti, unaweza wakatega hata mitego mitano umbali mrefu. Wewe unaweza ukaenda kuitegua mtego wa mwisho, uenda kama umetembea kama lisali moja mbele au mawili, ndio unaenda kukagua. Kwa hiyo walikuwa wanatega kila sehemu, kuna sehemu wanyama tofauti, unaweza ukaweka mtego wa nyumbu, unaweza ukaweka mtego wa swala, unaweza ukaweka wa digidigi, kwa hiyo tofauti tofauti. Kwa hiyo kila sehemu yale mazingira ambayo yanapatikana wale wanyama, kwa hiyo unakuta wanatega, sababu unakuta wamekaa kimakundi makundi, huwezi ukasema kwamba hapa umetega sehemu ya pundamilia ukakutana na swala au ukakutana na digidigi, ni mara chache sana. Kwa hiyo Vinatengana. Basi baada ya jamaa kuondoka, sisi tukawa pale tunasikilizana yule jamaa, jamaa ananiambia sasa, mwanangu unajua maisha ya pori huku ni magumu sana yani. Yaani ni magumu mno. Kwa hiyo hapa kilichopo natakiwa tujitahidi tufike paka nyumbani, tuende tukatafute zana za kazi ili mwisho wa siku tuone unaweza rudi vipi au tunaweza kusurvive vipi na maisha. Maana huko kijijini kwetu hakuna maisha mengine zaidi ya haya. Umeona? Tofauti na hapo tu labda uwe ni mkulima wa kawaida tu. Na pia ukiwa mkulima wa kawaida ukikaa pale hauna vyanzo, kusema huna hela utampa mtu akulimie, utafanyeje? Kwa hiyo mpaka uhangaike sana. Kwa hiyo na sisi kutokana na jinsi tunavyoishi hapa tulishazoea haya maisha, ni kama tuko kisiwani au mgodini. Kwa hiyo ni kama ni chanzo cha ajira ambayo sisi tumezoea. Kwa hiyo mimi kazi mimi siwezi kuiacha. Sema haya, basi poa. Sasa mimi wakati yeye anazungumza ananiambia hayo, yani mimi akili yangu ni kwamba ni wazi, yani mimi nawaza nikishafika tu pale Nata basi. Yani nikifika tu pale Nata mimi naenda kuanzia maisha mengine au naondoka naenda sehemu nyingine. Basi baada kuwe niko hapo na napiga piga mawazo, jamaa akaniambia, mwanangu vipi tukifika kule nje utaweza kurudi porini au ndo tufika kule huko nje uanze kuna nili ugome kwamba haurudi huko? Sasa mimi nikajiuliza, sasa huyu jamaa ananiulizaje hilo swali? Kwa sababu yani swali lenyewe jinsi alivyouliza, sasa ananiuliza kwamba nikifika kule, ina maana kwamba yeye anataka mimi niwe wa porini au anataka niungane naye kupiga kazi nirudi, au alikuwa na maana gani? Kwa sababu yani nilikaa nikafikiria sana hilo swali kwamba ukifika kule kijijini unaweza ukarudi pori au ukifika kule utaenda ukae uendeleze maisha yako ya kawaida. Kaambia mimi mwanangu lazima nije, mimi lazima nirudi pori. Kwa nini sirudi pori? Pori lazima nirudi kwa sababu sina cheki harakati zenyewe. Hela zipo, lakini sema nini ndio hivyo, na hela haipo kwenye halali, na ukitaka hela uipate kirahisi lazima upambane na yoyote yale. Kwa hiyo mimi lazima nirudi na nikapige kazi. Akasema basi fresh, hamna noma, kama ni gay tano mwanangu, fresh, hamna noma, mimi niko pamoja na wewe. Akasema fresh. Tukawa tumetulia pale. Sasa tukawa tunapiga hesabu, wale jamaa wameshaondoka, tumebaki wenyewe. Na hesabu yetu sisi ni kutembea mbele. Alafu na kwenye kile kijiji ambacho tunaenda kuibukia, yaani raia wa pale ni hawataki waone wageni. Alafu raia wa pale kibaya zaidi tena kingine kibaya zaidi ambacho kilikuwa kinachangia mpaka yule jamaa alikuwa anawaza zaidi yule ambaye tulikuwa naye. Hicho kijiji wana vita kati ya hivyo vijiji viwili. Wana vita vigombania mpaka wa mashamba. Kwa hiyo pale yani wakule akionekana huku ni tatizo na wa huku akionekana kule ni tatizo. Alafu sisi katika kukimbia kimbia zetu za kujiokoa ndio tumekuja kutokea kwenye hicho kijiji. Umeona? Basi tukabaki hapo tunawaza sasa hapo tunafanyeje? Sababu ukisema sema hizi kijiji uzunguke tena uende ukizunguke, yani karibia sasa yani ni mbali unakoenda ni mbali tena uje urudi, na hamna mtu ambaye ana gharama ya kusema, hamna mtu ambaye ana hela kusema kwamba anaweza akawa akapanda gari au akachukua bodaboda. Hamna. Yani ni kwamba utoke kule tena urudi kwa mguu kuja kujitafuta, maana tulikuwa tuko bila, hakuna mtu aliyekuwa na hela. Basi tukakaa hapo pale tunawaza. Jamaa akasemaje, mwanangu unajua nini? Mwanaume alizaliwa siku moja na tutakufa siku moja. Kwa hiyo wewe tutokeze tu kwenye hicho kijiji wetu upite tu, kama wakitupigia yowe basi sisi tutajitetea jinsi tunavyoweza, kama wakikataa wakiona watufanyia wanavyoweza basi fresh ni wao tu. Basi jamaa akawa naye amejikatia tamaa kutokana na mihangaiko tulivyokuwa tumehangaika na nini na mazingira jinsi anavyoyajua yeye, akisema azunguke kule ni mbali zaidi na tumeshakula mwendo wa kutosha, afu wakati huo bado hata na chakula chenyewe cha kusema kwamba labda tunaweza unaenda tunapiga kambi hamna, kwamba tupige kambi tule hamna, yani ikawa ni shida tu. Basi tukawa kama vile tumekata tamaa fulani hivi. Basi tukawa tumeondoka. Naanza safari mdogo mdogo, tukawa mdogo mdogo tunapiga stori hapa na pale. Baadaye jamaa akaniambia, unajua nini eti kuna unacheki kulikuwa na kimlima fulani, akaniambia unacheki kile kimlima ule mlima wako una kambi ya maskari game wako pale. Sasa na ili upite pale kuna njia moja tu. Na ile njia tukifanikisha kupita basi tumefanikiwa. Lakini kambi iko kwenye kimlima fulani, alafu ile kambi iko chini una mto. Kwa hiyo mkishavuka ule mto mnatembea kidogo, mnavuka ile geti.
Shuka kidogo kwa chini, mnashuka chini kabisa, kuna geti sasa ambayo yenyewe iko wazi. Sasa ile kidogo ulinzi wake sio mkali sana kama huko juu. Sasa ndo jamaa ametoa maelekezo, basi tukajitahidi tukawa tunaenda hivyo hivyo kikomando, tunaenda kikomando kikomando hivyo hivyo, tukaja tukafanikiwa tukavuka ule mto. Basi kuvuka ule mto, jamaa akaniambia sasa hapa natakiwa tupite wapi? Tupite chini, hata tutembee pembezoni mwa mto mpaka tufike geti ya tatu, ndio tutaweza kupita kwa urahisi zaidi. Basi nilipofika pale, mara tukavuka kweli, tukavuka geti ya kwanza. Mara akaniambia hapa geti ya kwanza, tukavuka geti ya pili, akaniambia hapa ya pili. Basi tukaenda ya tatu, akaniambia hapo ya tatu, kuna ile pale kona ndio tunatakiwa tupite. Basi tulipofika kwenye ile geti ya tatu, sasa ndio tunakata kona ile. Yaani ukiambiwa kwamba ule usemi wanasema Waswahili wanasema kwamba siku ya kufanyani miti yote uteleza, ndio siku ilikuwa kwetu. Yaani ile tunanyata tu, tunavuka geti ya kwanza, tumeiacha kama hatua tano. Tunavuka tu ile geti ya kwanza hivi, tunaambiwa hapo hapo mlipo. Yaani mtu hutakiwi kupiga hatua moja kwenda mbele wala hatua moja kurudi nyuma. Yaani mtulie hapo hapo. Kwenda kucheki askari game walikuwa watatu. Alafu kulikuwa na askari mmoja game wa kike. Umeona, ambaye alikuwa kwa juu, yeye alikuwa amekalia juu, ila wawili hao walikuwa kwa chini. Basi naenda kutazama, akacheki askari mwingine yuko juu, nikamwambia mshikaji, wewe mwanangu, kuna askari mwingine yuko juu. Sasa hapa tunafanyeje? Jamaa akaniambiaje, unajua nini? Hapa lazima tujikubali. Sisi hatuna kitu eti. Labda kama mpaka waje wapate maunganisho mahusiano ya na nili mawasiliano ya kule. Mpaka waje kuna nili huko, maana sisi tulitoroka kule. Ngoja tuone. Hatuna namna. Kama wakituotea basi fresh. Sisi ujitetee tu bana, tulipotea 1 2 3, tuko kwenye mizunguko ya kawaida. Nasemaje? Sasa hiyo mwanangu ajue nini? Hiyo mwanangu hiyo haijawa. Sasa nikampangilia mimi, nikamwambiaje, unajua nini? Yaani hapa siku la kijiji hakiko mbali sana na hapa eti. Nikamwambia sasa sikiliza. Sisi tukishikwa bana, ili tupone hapa. Ili tupone. Bana sisi tuambie sisi tumekuja kuchimba madawa tu humu. Unaona? Ambia tumekuja kuchimba madawa, tumeagiza sisi tunafanya kazi kwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo tumeagizwa madawa, kuna miti tumeelekezwa tuje kuchimba. Kwa hiyo katika kutembea tembea tumeelekezwa kwa huo mto, tutembee pembezoni wa huo mto ndio hiyo dawa inapatikana. Kwa hiyo katika kupita pita tukajikuta tumefika kambini. Si unacheki jamani, sisi hatuna kila kitu. Basi jamaa baada ya kumpa ile idea akafikiria, akasema sawa, hebu tu ujaribu, lakini itakuwa ni ngumu kwa sababu umbali wenyewe ulioko pale mpaka huku, kusema kwamba unakuja kutafuta huku dawa ni kitu ambacho hakitaingia akilini. Kaambia kweli. Sasa wewe una plani gani? Yeye akanyamaza tu, akasema kwa kweli mimi hapa sina plani yoyote. Kaambia haya, kama una plani yoyote basi tuingizie hiyo Kigoma. Basi itabidi usalende. Wakati huo tuko nao kama umbali kama hapa kama na yani kama hatua 6 7 hivi. Sasa wakati huo tumeshawekwa mtukati tu ajili. Unajua mambo ya poli, mtu mkishawekwa wakati, yani mtu anaweza kuona huyu hapa umemuona huyu huyu amekuona, alafu wengine hawaonekani kwa sababu ya miti miti iko mle na majani na nini. Kwa hiyo kajikuta tu tumewekwa mtukati. Baada ya kusalenda, wakati tu unaojiana, mwanangu tusalenda, sababu hapa hata kama ukisema ukimbie, utakimbia, huna nguvu za kukimbia. Kwanza njaa yenyewe imeshatuumiza. Mwendo wenyewe tuliotembea ni mwendo mrefu sana, yani mbali mno. Sasa ukisema ukimbie, una nguvu za kukimbia. Hawa sawa, tumeshawakimbia wale, tumekuja paka huko. Sawa, na hawa nao ukisema kwamba unaanza nao speed, hawa na speed mpya na kuchoka, tumeshachoka, tutatoboa kweli? Nikaambia mwanangu, wewe kama utakimbia wewe kimbia, tumeshachoka, shakata tamaa. Akaniambia mwanangu, mimi nikipata nafasi mimi natembea. Akasema basi fresh, hamna noma. Tukasikiliza, tukaanza kusogea. Sogea, jamaa nao wanakuja. Fika pale wenyewe huko, sababu tulikuwa hatuna kila kitu, yani tulikuwa weupe, yani hatuna silaha yoyote, yani hata fimbo tulikuwa tujashikilia. Umeona? Basi mimi nikawa wa kwanza kuongea, nikamwambia bro, samahani kama tumeingia kambini. Kaambia tunatokea wapi? Kaambia sisi tunatokea Nata. Nata Nata na huku.
Ambia brother, yaani mimi hapa jinsi unavyotuona sisi hapa hivi, yaani tumefika hapa pasipo kujijua kwamba tumefika fikaje. Umeona? Yule jamaa akaniambia hebu acheni bana. Yaani nyie mmefika, yaani mmefika hapa bila kujua mmefika fikaje. Nikamwambia brother, sisi wenyewe hatuelewi tumefikaje. Kaniulizaje? Ehe, na huku mlifuata nini? Nikamwambia brother, sisi hapa tulipo tuna mdogo wetu ni mgonjwa. Yupo kwa mganga wa kienyeji anatibiwa, umeona. Kwa hiyo baada ya sisi kukaa pale tumekaa pale takriban kama ya wiki mbili, yule mtaalamu akawa ametuagiza porini, akatuambia kwamba kuna mti moja mbili tatu, akatuelekeza, akatuonesha na picha. Tukawa sisi tumefanyaje, tumekuja kutafuta sasa lile eneo aliyokuwa ametupeleka, ametuelekeza kwamba hiyo dawa inapatikana hapo. Baada ya kufika pale, ni kweli ile dawa kweli tuliiona, lakini baada tu ya kuishika tu ile dawa, brother, huwezi amini, tulijikuta tuko sehemu ambayo hatuelewi. Na hapa tulipo tuna takriban siku 7 tuko porini, tunatangatanga, tujui tunaelekea wapi wala hatuelewi. Ndio maana unaona yani tunatembea tembea tu, hatuna hata ramani. Hata tumekutana watu huko tumeomba msaada, lakini pia wameshindikana. Umeona, tumeamua tu tukutangatanga, wametuelekeza njia yenyewe iliyotuelekeza ndio kama hivyo, tunapotea potea. Tumefikia hapa brother yetu. Sisi hatuna makuu wala nini, sisi sio wahalifu. Kwa jamaa akasikiliza, mwingine akamwambia, maana walikuwa maskari watatu. Akaanza yule wa kwanza alivyotuoji, nikatoa ile maelekezo. Yule jamaa akasemaje, hii mbona inaingia akilini? Yaani mkashika tu dawa ule mti mliokuwa mmetumwa, mkajikuta mko sehemu nyingine. Yaani kivipi labda ni? Ambia brother, mimi mwenyewe ukisaka nikaambia, ukitaka nikuelekeze kwamba ilikuweje, mimi nitakuwa kama vile nakudanganya. Sababu nimekwambia baada ule mti ulivyoelekezwa, baada ya kwenda kuushika tu ule mti, basi tulikuja sisi tujikuta hatupo mazingira yale kabisa, tupo sehemu nyingine. Na mpaka leo ni siku ya 6, karibia tunafunga wiki sasa, tuko humu tanga tanga. Ndio maelezo mimi ninayoyajua, tofauti na hayo brother, mimi sielewi kitu chochote. Basi yule mwingine akauliza kwamba alikuwepo yule mwingine yule wa tatu, akasema kwamba mnasema kwamba mli baada ya kuagizwa hiyo dawa mkashika mti, ile dawa mliokuwa mmeagizwa, mlivyoenda kuichuma tu mkawa mmepotea yale mazingira, mkawa mmeelekea mazingira mengine. Ehe, yale mazingira mnasema mna kama siku ngapi hivi? Kaambia tuna kama siku 6 sasa, tunakimbilia siku ya 7, tunakaribia kumaliza wiki toka tumeanza kuhangaika porini. Akasema sawa. Sasa hizo siku mbona hazina tofauti sana. Kuna kambi moja walikuwa wanapaita Rusaka, kuna kambi moja Rusaka walikimbia wahalifu watatu. Na hizi siku hazijavuka. Nye mlitokea mlivyoenda kutafuta dawa mliingilia sehemu gani? Nikaambia sisi tuliingilia Mto Lugasa. Mto Lugasa wenyewe yani huko chini kabisa, kama vile unarudi kuja unarudi kuja kuangalia kwenye kuja kutafuta kuna kijiji fulani kilikuwa kinaitwa Kemgesi kwa chini. Kaambia ndio mlibukia kule. Basi akamuita yule demu aliyokuwa juu kule, akashuka, akampigia, akasema una namba za fulani? Akasema nazo. Basi hebu nipe simu hiyo. Akampa simu, akaandika namba, akampigia. Alipompigia simu akapokea, akasema bana uko wapi? Akasema mimi sasa hivi niko Nata hapa, niko Nata kituoni hapa. Sasa kuna raia wawili wanadai kwamba ni raia wa hapo, na hawa raia bana wanadai kwamba wana mdogo wao yupo kwa mganga wa kienyeji. Sasa waliagizwa dawa, baada ya kuagizwa ile dawa, baada ya kushika tu ule mti walijikuta wamepotea, wako sehemu nyingine. Lakini sisi tumeona tusilizie maneno yao, tusikubaliane nao, kwa sababu hivi juzi kati kuna hao majangili ambao walikimbia. Kwa hiyo inawezekana wakawa ni wenyewe au sio wenyewe. Kwa hiyo mnaweza mkafika kwenye hii kambi sasa hivi, mna usafiri wa kuwafikisha kwenye hii kambi. Na akasema usafiri upo. Akasema basi njooni. Basi sisi tukachukuliwa Tukapelekwa kambini, tukawa tumetulia, tukupigwa pingu wala nini, tuchukuliwa tu, walichukuliwa tu kistaarabu tu, tukawa tumeondoka. Basi muondoka, tumeenda tufika kambini pale bana, mimi nikakaa bashida, nikamwambia wazee mimi na njaa, yani toka yani leni na kama siku tatu sijakutana na ugali kabisa, yani tofauti na matunda tulikutana na matunda huko polini tukala, yani hapa nilipo nina njaa, sina kila kitu tumboni, naombeni mtupatie angalau msaada wa chakula kama mnao. Jamaa akasema mshenzi ni nimekuja kula humu. Humu hamna chakula. Yaani humu chakula kinachotoka humu kinatoka ni chakula cha budget, kina hesabu kwamba kuna askari wangapi wanatakiwa ule, kwa hiyo tunapika kulingana na idadi ya watu iliyopo. Umeona, kwa hiyo hakuna chakula. Kaambia brother, hamna hata mabaki mabaki mnaweza kunisaidia. Mbona mnakuwa na roho ngumu ya kutokusikiliza watu? Kweli njaa, mimi na njaa. Sawa, pamoja mnatuhisi kuwa sisi ni wahalifu. Sawa, sisi hatukatai. Inaweza kuwa kweli tukawa wahalifu au tukawa sio wahalifu. Kwa hiyo hata hao mliowapigia kwamba waje kuthibitisha, inawezekana kati yao mambo mawili kuna jambo moja likawa ni la ukweli au sio la ukweli. Inawezekana tukawa wahalifu au sio wahalifu. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie, hata kama ni wahalifu, mtusaidie angalau hata chochote tu, mambo inatuumiza. Kwa hiyo tukawa tumelegea, na kweli tulikuwa tumechoka kweli. Ukiangalia kweli tulikuwa tunatia huruma yani, kutokana na hali jinsi tuliokuwa nayo na mazingira ya pori jinsi tulivyokuwa, baridi yetu nini, kila kitu cha kwetu, nalala ujifunike shuka, mbu zako, jua lako, yani kila kitu, njaa yako, yani vitu vyote vya pamoja vinatupata wote, vitu vyote hivyo umeona vinampata mtu mmoja na anavyo, ndio matatizo ya mtu. Sasa yule jamaa akaniambiaje, sasa sikia, hapa hivi kuna chai tu, hakuna vitafunio. Sasa mimi nikamwambia brother wetu leteni tu hiyo chai kidogo, Mungu atasaidia, atasogea. Basi akamtuma yule askari wa kike yule, akaenda akaleta ile chai. Alipoleta ile chai haikuwemo kumbe chai yenyewe, kumbe alikuwa anazuga tu, akaja na chai na mkate. Basi akaja pale akatupatia pale, tukagonga ile chai, mara kidogo hatujamaliza kunywa chai, unaona defender inapaki pale kidogo, wale maaskari wanashuka kama wanne, shuka pale na moja kwa moja wanaelekea mpaka kwenye ile nyumba tuliokuwa tumekaa. Basi yule jamaa alivyokuja tu, alipofika pale askari mmoja akamcheki yule jamaa akasema, la da, I say Mungu kweli wa ajabu. Yaani na kukimbia kote mbinu zote, yani ndio umekuja kujaa kirahisi tu hivyo. Jamaa alivyosikia hivyo akasema, mwanangu hapa tumeisha. Hapa hakuna namna. Hapa hamna kujikomboa, utajikomboaje hapa? Basi bana, kwa tumesikilizia pale, lakini mimi hawakuweza kunijua kwa haraka haraka. Umeona? Kwa sababu mimi kidogo sura yangu ilikuwa ni ngeni mle, kwa sababu wale wengine walikuwa wameshafanywa timbwili hapa na pale, kwa hiyo ni kama walikuwa wamefahamika. Umeona? Basi mimi niko pale bana, jamaa kuongea hivyo, vipi na nyinyi? Mara kidogo akashuka mwingine tena askari akaja. Maana walipofika pale walianza kusalimia salimiana na wengine pale nini, hai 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 pale. Baadaye ndo wakaanza kusogea kule ambako sisi tupo. Basi wakaja kama watatu wale waliokuwa wamebaki kule. Walipofika pale akasema, akaniambia, akamwambia mwenzake akanania kalisonta mimi, akaniambia mbona hii sura sio ngeni? Hii sura ndio zile ambazo zilitukimbia hizi sura. Mbona hii sura sio ngeni? Ambaye ni mwenyeji wa wapi? Kaambia mimi ni mwenyeji wa Nata. Ndio hizi hizi sura. Akasema sasa, mlifikafikaje huko? Akasema bana yeye, sisi tumeshatoa maelezo hapo, tumeshawaelekeza hao bana, sisi sio wahalifu. Wewe tena wewe acha usiongee kabisa, ni usiongee kabisa. Maana aliongea yule jamaa mwingine ndo aliojibu hivyo. Akasema yani wewe usiongee kabisa lolote. Afande, mnakaa na wahalifu. Wapigwe pingu kwanza hapo chapu chapu, tukawa tumeshika tukapigwa pingu, tukapandishwa gari, au kuwepo na maelekezo wala nini, sisi tukawaachwa wenyewe, wengine pale wanazungumza na nini, sisi tukawa tumepelekwa moja kwa moja. Ngoma ikatumwa Nata. Nata tumefika pale, wamesaini saini nini, kuna ofisi zao zile ambazo ziko pale za mbuga za wanyama. Basi wakasaini saini pale, ngoma ikaunga kwenda Mgumu. Unaona? Basi ngoma ilivyounga kwenda Mgumu huko, tufika Mgumu, hakuna maelezo. Kwanza tukapigwa siku 14. Kaa siku 14 huko gerezani, nimekaa siku 14, zilivyoisha siku 14 tukashushwa mahakamani. Shushwa mahakamani tukafunguliwa mashtaka. Babu, acha kabisa, usije kuomba kukutana na kitu kama hicho. Acha. Basi funguliwa pale mashtaka, tukasomea mashtaka yetu pale, tukagongwa tarehe ya kurudi.